Na mtazamaji wa Mwananchi Digital, taarifa za hivi punde zinasema Russia imeshusha mashambulizi mazito nchini Ukraine. Shambulio hilo linatajwa na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelenskyy kuwa moja ya mashambulizi mazito kuwahi kufanywa nchini Ukraine. Katika mashambulizi hayo, Russia imetuma 93 na droni zaidi ya 200 kwa wakati mmoja siku ya leo Desemba 13 Ijumaa. Tovuti ya The Guardian imeripoti kuwa makombora hayo yamepiga na kuharibu vibaya miundombinu ya nishati maeneo yote ya taifa hilo. Amesema vikosi vya Ukraine vimepambana kwa kutumia kila mbinu kuyadhibiti makombora hayo bila mafanikio. Hata hivyo, vimefanikiwa kudhibiti makombora 81 ya masafa ya kati yakiwemo 11 yaliyodunguliwa na ndege aina ya F-16. Ukraine imesema vikosi vya anga vya taifa hilo vimebaini kuwa makombora yaliyotumika ni aina ya hypersonic kutoka angani. Novemba 21 mwaka huu, Russia ilitumia makombora ya masafa ya kati yanayoitwa Oreshnik kupiga mjini Ukraine na kuleta madhara kwenye miundombinu ya nishati ambayo hadi sasa haijarejeshwa kwenye hali yake ya awali. Vladimir Putin amekuwa akitumia makombora ya masafa ya kati kujibu mapigo ya makombora yanayotumwa na Ukraine, tengenezwa na Marekani na Storm Shadow ambayo Zelenskyy amepewa na Uingereza. Kabla ya shambulio hilo, maofisa wa intelijensia kutoka nchini Marekani walionya juu ya uwepo wa mashambulizi ya makombora ya Oreshnik nchini Ukraine yanayolenga kulipiza kisasi dhidi ya vikosi vya Ukraine vilivyojilipua maeneo ya mkoa wa kaskazini nchini Russia mapema. Hazijapita saa 48 tayari Russia imeshajibu mapigo kwa kurusha makombora hayo ambayo hadi sasa athari zake za binadamu hazijawekwa wazi. Mzozo wa Russia na Ukraine ulianza kufukuta zaidi Februari 22 baada ya kutangaza kuanza kwa operesheni zake za kijeshi nchini Ukraine. Operesheni hizo zinatajwa kuwa zimesababisha Russia kupoteza wanajeshi wake zaidi ya 800,000 huku Ukraine ikipoteza zaidi ya 600,000. Japo takwimu halisi kuhusiana na idadi hii ya wanajeshi ambayo wamefariki katika vita hiyo haijaanikwa. Hatua nyingine, Russia imeshatwaa maeneo mengi ya Ukraine ikiwemo mkoa wa Donetsk, Crimea ambayo ilitwaliwa na Russia kutoka mikononi mwa Ukraine tangu mwaka 2014. Kwa mujibu wa Rais Putin, uamuzi wa kuanzisha operesheni hizo za kijeshi nchini Ukraine unalenga kulizuia taifa hilo kujiunga na jumuiya ya kujilinda ya NATO na kutoiruhusu Marekani kuanzisha kambi zake za kijeshi nchini Ukraine. Putin anadai endapo Ukraine itafanya hivyo, basi usalama wa Russia na wananchi wake utakuwa mashakani na hivyo Russia itatumia kila mbinu kukwamisha lengo hilo la Rais Volodymyr Zelenskyy. Kati ya Rais Vladimir Putin akisimamia msimamo wake huo, Zelenskyy ameendelea kuzunguka katika nchi za jumuiya ya NATO na jumuiya ya Ulaya kusaka misaada ya kijeshi na kifedha ili kumwezesha kupambana dhidi ya vikosi vya Russia. Bunge la Congress nchini Marekani limeidhinisha dola bilioni 1 kwa ajili ya kuisaidia Ukraine kijeshi sambamba na mkopo wa dola zaidi ya bilioni 20 za Kimarekani kwa ajili ya Ukraine, mkopo ambao Marekani inasema unatokana na mali za Russia zilizouzwa nchini Marekani.